Luadia Muriega. Muriega rigi. Ngai no mwega. Hinda shothe. Mumetukaribisha hapa. Tukisema harambee tunataka tujue kama ninyi ni one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Hebu nione one term, one term hapa. Sisi kule Western tumeamua Kasongo ni one. Hapa umeamuaje Mwea? Hapa umeamuaje Sagana? Hiyo mshaamua. Huyu jamaa Kasongo, Riggy G alimpigia campaign, huu mlima ndiye alipata kura nyingi, akatoka hapo akakuwa rais. Sasa leo tuomba watu wa mlima, ninyi ndio mtatusaidia, mliyemfanya rais, mumfanye raia arudi Sugoi. Mko tayari? Wangapi mnasema mko tayari kumfanya one term? Lazima vijana mchukue kura. Registration inaendelea. Tunajua mlima mna kura nyingi, lakini tunataka muongeze kura zingine ili tumpeleke nyumbani one. Na mtu asikwambie ati rais hawezi kutolewa. Siku ya leo rais wa Seychelles ametolewa one term. Hapa Malawi wiki jana rais wa Malawi Chakwera ametolewa one term. Nigeria one, Liberia one, Ghana na Kenya je? Kenya je? Mwea je? Badala aje kuwasaidia hapa, yeye ako na import mchele kutoka nje na marafiki zake.
Asante.
Sisi na Uhuru tulikuwa tunanunua mchele wa watu wa Mwea kama serikali. Yeye amekataa kuwapa soko, anatoa mchele nje, ninyi msio na pali ya kuuza. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Riggy G alipomsupport yeye akiwa Mkalenjin, huyu Riggy G hakuwa mkabila. Sasa Riggy G akishikana na huyu Karua na huyu Muturi na Linturi Meru, sasa ndio anakuwa mkabila kweli? Hiyo ni ungwana kweli jamani? Wao wakikutana na Gideon Moi wa Kalenjin wanasema si ukabila. Riggy G akiunganisha mlima kuna makosa? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja.
Asante. Haya, harambee. Siku ile Ruto wewe goja, alinunua gavana, akanunua GK, akanunua kila mtu,